E bana, mi sijui kama sisi wa Kenya tumerogwa wapi, yani sijui kabisa kama Kenyans ama serikali ama uongozi wa Kenya umerogwa wapi kabisa. Acha nikuelezee hili sakata full linaloendelea kuhusiana na hii Safaricom na huyu jamaa ama hii kitu ambayo inaitwa Starlink. Starlink ni shirika fulani ama ni mtandao fulani hivi ambao umeingia Kenya ambao unamilikiwa na bilionea fulani hivi ambaye ametoka United States anayejiita Elon Musk, ambaye huyu bado ni the same person ambaye anamiliki ule mtandao wa X ama wa Twitter. Sasa huyu jamaa bana ametuletea mtandao ambao tuna uwezo wa kununua bundles ama tuna uwezo wa kununua internet, nitaongea hivyo, kwa bei ya nafuu kabisa, yani kwa bei ambayo inafaidisha mtu yoyote ama kwa bei ambayo mtu yoyote hata wa hali ya chini anaweza kuwa na uwezo wa kununua, ili mradi kama mimi na wewe ama mwingine ambaye amezoea kutumia wifi, itakuwa kwake si ngumu sana kununua hichi kibando ama kununua hivi bundle ili kutumia kwa uwezo ama kutumia kwa njia rahisi sana. Na the same thing tumeona kule Tanzania pia wanafaidika sana, ndio maana tunaona wenzetu kutoka Tanzania wanafaidika na huu mradi kwa sababu wengi wao sana wanatumia bundles sana na hawaogopi. Lakini ukija ndani ya Kenya 254 unapata kutumia bundles inakuwa ni ngumu sana, in a way that ziko ghali, na baadaye mwisho wa siku unapata mtu ameweka bundles, baadaye kidogo zimeisha. Sasa bana, huyu jamaa wa kutoka USA akajileta na akasema, e bana, mimi niko na mtandao wangu unaitwa Starlink na mtandao wangu utakuwa una charge hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiangalia ni pesa kidogo sana, na nitakuonyesha hapa, nitakuelezea kwa 50 GB, yani hizi ni data za 50 GB. Huyu jamaa ama hii mtandao unajiita Starlink utaitisha pesa takriban 1300 peke yake, 1300 ambayo ni sawasawa na dola 10.16 ambazo Starlink zitakuitisha wewe uweze kununua 50 GB. Twende kwa Airtel. Airtel 50 GB zile zile ambazo Starlink zinakupa kwa 1300 Kenyan shilling, eh. Airtel atakupa the same GB za 50 GB kwa 3000 Kenyan shilling. Utapata hapo kuna kama 1700 imeongezeka juu, lakini of which hiyo into dollars inakuja 23.44 USA dollars, ambao ni Airtel hiyo. Tuende kwa ule mtandao ambao unajulikana sana ama mtandao ambao watu wengi wanaotumia Kenya, mtandao wa wengi wanakupa 45 GB, 5 GB less than whatever Starlink wanakuprovidea, na hizo 45 GB wanazokupa wanakuchaji 2500 Kenyan shilling, wanakuchaji 2500. So utalipa 2500 pesa za Kenya takriban, of which ukiziconvert to USA dollars utapata 19.53 US dollars ambao Safaricom watakuitisha wewe utoe hizo pesa ili upate 45 GB. Sasa hata kama ni wewe, hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe una pesa nyingi kiasi gani, utaenda ile mtandao ambao ni mzuri na ni mtandao ambao unachaji pesa kidogo, ama utaenda ule mtandao ambao unajua utakupeleka huku na huku, mara upate kesi za wizi na bado unakuchaji ghali. Automatic kila mtu ataenda kwenye hii Starlink. Sasa bana, Safaricom wakaamua ambao kwa sababu Safaricom tunajua kwamba inakuwa owned na serikali ya Kenya, kuna uma big fish kwenye serikali ya Kenya ambao wako na share zao kubwa kubwa. Hata rais mwenyewe Ruto alitangaza hadharani ya kusema kwamba ako na certain shares ndani ya Safaricom pia, na ukiangalia ni kama serikali nzima kuna ma big fish ambao wako na share zao ndani ya Safaricom. Kuna ili shirika ambalo linajiita Britain Vodacom na kuna lingine linaitwa Africans Vodacom ambao pia hao wako na share zao ama wanamiliki kwa pamoja hili shirika la Safaricom Kenya. Sasa bana, utapata huyu Starlink naye pia ameweza kwenda nchi zingine ndani ya Afrika na akapokelewa na watu ama watumizi wa ile Starlink kwa zile nchi za Afrika wana enjoy ule mtandao kwa pesa nafuu. Nitakutajia hizi nchi ambazo aliweza kuenda huyu Elon Musk ambaye aliweza kusambaza mtandao wake kwa pesa nafuu ni kama Zimbabwe, Nigeria, Mozambique, Berlin, South Sudan, Sierra Leone na Cameroon. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo ameenda amepeleka.
Huu mtandao na watu wameupokea kwa njia nzuri, na hata serikali pia imewasupport maadamu wameweza kulipia kile kibali cha kuwa wanaweza wakafanya kazi na hao, basi utafanya kazi nao tu. Lakini sasa utapata Kenya, ndani ya Kenya shirika la Safaricom limeenda mahakamani na kutishia ama kusema ya kwamba hii Starlink inafaa ama inalazimu ifanye kazi chini ya shirika la Safaricom. Kwa sababu gani? Wanaharibu biashara ya nyumbani. According to them, wanasema shirika la Starlink linaharibu biashara ya nyumbani, na hivyo basi limeenda kwenye koti ili shirika la Starlink liweze kuzuiliwa kutosambaza hizi, wapate hizi data kwa pesa nafuu. So ukiona hapo kama wewe binadamu ama ukijicheki kama wewe ambao umetoka Kenya, utaona kabisa ni jinsi gani watu wako wanataka kukula. Hata watu wengine wa kutoka nje wakitaka kuja kukusaidia, kwa sababu wanaona wewe unaumia, lakini shirika lako ama serikali yako haitaki wewe usaidike, inataka wewe uendelee kunyanyaswa. Nitasema hivyo kwa ufupi tu, kwa sababu tuna Wakenya wengi sahii, wengi wao wameweza kushift kutoka kwenye hii Safaricom na kuenda kwenye Starlink. Sasa utapata wana sababu zao kwa nini wametoka kwenye Safaricom na kuenda kwenye Starlink, na mojawapo ya sababu kubwa sana ni hela, pesa, maokoto, kwa sababu wanasema Safaricom inachukua pesa nyingi zaidi na huduma yake inaanza kuwa slow, wakati Starlink inachukua pesa kidogo na huduma yake inakuwa very fast. Asi nakuuliza wewe na kuachia wewe swali, udondoshe comment yako hapo chini. Je, ukiangalia Starlink inakuja ama imeleta kusaidia mwananchi ili aweze kuaccess internet, ama Starlink imekuja kwa sababu ya kuharibu biashara za Kenya ambazo zinamilikiwa na Safaricom na Airtel? Kwa sababu nimeona swali lingine pia mtu anauliza, je, huyu Safaricom ambaye ameenda kotini kulalamikia Starlink kuja Kenya kuharibu biashara wakati yeye ananyanyasa Airtel, je, Airtel kwa nini haendi kotini na kusema kwamba Safaricom anamharibia biashara? So story ni nyingi mtaani, na hii ndio story ambayo nimeamua kukuletea leo. Udondoshe comment yako hapo chini uniambie ni vipi, how it is going to be, kwa sababu wazi sahihi Safaricom inasema inanyanyaswa na Starlink kwa sababu Starlink ameleta biashara yake ambayo ni rahisi kwa mwananchi, lakini hiyo inataka ile biashara yake ambayo iko ghali kwa mwananchi ndio iweze kutumika. Sasa tujiulize mimi na wewe kiukweli kabisa, reality. Mmoja anauza tomato zake shilingi 10, mwingine amekuja kutoka Uganda anauza tomato zake shilingi 7. Wewe utanunua tomato zako shilingi 10 kwa sababu zimetoka Kenya, ama utanunua the same tomato with the same nutrients kwa shilingi 7, lakini zimetoka wapi? Zimetoka Uganda. Kwa nini hawa Kenya basi wasipunguze bei ili tutumie hizi tomato, yani wasipunguze bei zile tomato ndio tuendelee kutumia tomato zao, kwa sababu hao ni watu wa kwetu. Those are products, hizi ni product ambazo ziko nyumbani, zinafaa ziuzwe in a way that sisi wananchi tutafaidika na zile product, lakini kama ni product za nyumbani na zinauzwa in a way that sisi hatuwezi tukafaidika na zile product, acha tutumie zile product za nje ambazo yule mtu wa nje anatujali sisi. Nitasema hivyo tu, nothing else. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.